Sekta ya afya na maendeleo ya jamii. Kipekee niipongeze sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na kamati ya masuala ya UKIMWI. Mheshimiwa Spika, niseme katika hatua hii tumepokea maoni na ushauri wa kamati, na nataka kukiri mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana, maoni mazuri sana kutoka kwa kamati, na ndio maana sekta ya afya inafanya vizuri sana kati ya sekta za afya nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, hata hivyo nitoe ufafanuzi katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhusu sekta ya maendeleo ya jamii. Kamati imeshauri kwamba katika kuimarisha uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali tuanzishe kanzidata ya NGOs. Mheshimiwa Spika, tumeanza zoezi hili mwezi wa 6 mwaka 2018 na tunataraji kwamba tutazindua katika bunge lijalo la mwezi wa 4. Suala la kuanzisha kitengo cha udhibiti ubora wa NGO, Mheshimiwa Spika, tayari tunayo kitengo cha uratibu na ufuatiliaji wa NGO, lakini nataka kukiri tunahitaji kuongeza nguvu ili sasa kazi ya kufuatilia hela za NGO, kazi gani wamefanya na wanafanya, tuweze kujifahamu vizuri. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 10 mwaka 2018 tumepitisha kanuni mpya kwa ajili ya kufuatilia, kwa ajili ya kutaka uwazi na uwajibikaji wa mashirika ya NGO juu ya hela ambazo wanazipata. Kama tunavyofahamu, NGO nyingi zinaomba fedha kwa kutumia majina ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tumepitisha kanuni, tunataka watoe taarifa kila baada ya miezi 6 hela hizo zimepatikana kiasi gani na zinatumika wapi na katika masuala mangapi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa upande wa sekta ya afya tumepokea ushauri kuhusu kukamilisha mchakato wa kuanzisha sheria ya bima ya afya kwa wote, na mimi na naibu waziri tumefarijika sana kwamba suala hili linaungwa mkono na wabunge wote. Nataka kuwathibitishia waheshimiwa wabunge kwamba tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha mswada. Tunategemea Mheshimiwa Spika utatupa nafasi bunge la bajeti, najua.